Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hili ni mashindano maalum kama ambavyo sisi Al-Hikma Foundation na mimi kama mwenyekiti na kamati yangu ya maandalizi nikiwa sambamba na katibu wangu Alhaj Musa Rajab Mushi tuliamua kuyaita mashindano ya 20, tukiwa tuna maana ya kuwa kama vile tunasherekea kufikisha miaka 20 ambapo yameshirikisha washiriki 20 kutoka barani Afrika, lakini kipekee mtu mkubwa kabisa katika nchi ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, naye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mashindano ya mwaka huu yalikuwa na furaha yasiyokuwa na kifani. Binafsi furaha yangu imeongezeka zaidi baada ya kufikisha ombi letu ambalo ni la muda mrefu sana kwa nambari 1 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kumfikishia kilio chetu, basi naye akatusikiliza na hatimaye kulitolea kauli kile kiwanja ambacho ilikuwa ni shida kweli kweli kukipata, Mheshimiwa Rais leo amesema ni cha Al-Hikma Foundation. Ni neema iliyoje Tanzania, ni baraka iliyoje, ni upendo ulioje. Rais wa nchi anashirikiana na wananchi wake, habagui, hachagui madhehebu yao wala dini zao wala rangi zao, lakini hapo hapo akichomekewa maombi, basi rais huyu ni rais asiyekuwa na kifani. Hakuna mambo ya kusema nimeyapokea nitakwenda kuyafanyia kazi. Mambo yanajibiwa hapo hapo na mambo yanashughulikiwa hapo hapo, na kwa mtindo huu taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya miaka kadhaa litakuwa taifa nambari 1 kwa maendeleo, kwa mafanikio, kwa baraka, kwa amani na utulivu, kwa kasi ambayo anaenda nayo Mheshimiwa Rais. Tunamtakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, afya njema, nguvu za kutosha ili aweze kutimiza ndoto zake na amkinge na maadui na mahasidi.
Amin. Na mwaka huu zawadi yetu imekwenda Afrika juu kabisa huko Senegal, lakini Mtanzania alikuwa akiwakilisha Tanzania visiwani, yeye ni Zanzibar, ameshika nafasi ya ngapi, Sheikh?
Kwanza kabla ya kusema Mtanzania kutoka visiwani ameshika nafasi ya ngapi, binafsi kama mwenyekiti, furaha yangu nyingine mshindi kutokea Afrika ya huko. Kwa nini ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, kwa nini nasema nina furaha ushindi kwenda Senegal? Furaha hii manake taasisi ya Al-Hikma Foundation inaendesha mashindano haya kwa haki ya hali ya juu na uadilifu wa hali ya juu. Hakuna kupanga matokeo wala resulti hapa, atakayeshinda ndiye huyo huyo. Watu walitarajia Mtanzania atashinda, Sumaiya atakuwa mtu wa kwanza, au labda Mzanzibari atakuwa wa kwanza, lakini majaji wako makini, wanamwogopa Mola wao. Milioni 20 na tiketi ya hija imekwenda Senegal. Nimefurahia hilo, dunia ijue haya mashindano yanaendeshwa kwa uadilifu na mipango ya Allah na wala sio kupangwa na sisi matokeo yake. Lakini kipekee pia Watanzania wameingia katika top 5. Mshindi wa tatu ametoka Zanzibar ambapo amejipatia shilingi milioni 7 na laki 5, na mshindi wa tano katika top 5 alikuwa yule binti. Mkumbuke ya kuwa ni mtoto wa kike, ni peke yake, ana hofu, mtoto wa kike anaibu, mtoto wa kike ni mdhaifu, kapambana karudi tena katika top 5 ambapo amechukua ushindi wa tano shilingi milioni 3, na Dr. John Pombe Magufuli amemwongezea milioni 1. Tunaendesha kwa kumwogopa Mungu na kwa uadilifu wa hali ya juu, ili mradi watoto wa Kiafrika na wa Kiislamu wafaidike kupitia mashindano haya.
Shukrani sana shekhe wetu na mwenyekiti wa mashindano haya. Tukutane mwakani insha Allah, panapo majaliwa, katika mashindano ya 21.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.